Kitakusaidia wewe pamoja na mimi na kila mmoja. Maana kanisani unakuja kufanikiwa, alafu ikifika saa ya kuomba, nataka nione watu wote munaomba, maana tuko vitani hapa. Ukombozi wa hatima, au tunasema ikomboe hatima yako. Funga macho yako. Baba Mtakatifu, Bwana Yesu, naomba sasa yule Roho wako anayeleta uelewa, yule Roho wako anayefungua akili, anayefungua roho, anayefungua mwili, Roho wako sasa akapite sasa akifungua akili za watu hawa walioko kule mtandaoni, kwenye video, kwenye audio, walioko hapa Arusha, kila mmoja Bwana Yesu akafunguliwe. Kule YouTube, kila mmoja akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Masikio yako yafunguke na ukasikie maneno ya Mungu yenye uzima katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kama unaandika ukombozi wa hatima au ikomboe hatima yako. Tunapozungumza kuhusu habari ya hatima, hatima maana yake ni nini? Hatima kwa maana rahisi tu au tafsiri iliyo rahisi, hatima maana yake ni hitimisho. Hatima maana yake ni hitimisho au kukamilisha au tena kufika mwisho. Bwana asifiwe sana. Naposema hatima ya maisha yangu, naomba uzime mic, zinaingiliana. Naposema mimi leo hii nafanya maombi ya kuombea hatima yangu, maana yake kuna mahali nataka nifike mwisho. Na Mungu alivyokuwa ni maajabu, hakuna kitu duniani ambacho hakina mwisho. Kila kitu kina mwisho wake. Umasikini una mwisho wake, lakini ukaa vibaya atakuja mtu akuongezee muda wa kufika mwisho. Mwingine mpaka anakufa kwa masikini, maanake ameshindwa kufikia ile hatima yake, ameshindwa kufikia mwisho wa umasikini. Mwingine kabisa labda ni magonjwa. Magonjwa pia yana mwisho wake, yana hatima yake. Ukikaa vibaya utajikuta unaumwa mpaka siku unakufa. Una mwaka wa 80, una mwaka wa 90, bado ni mgonjwa, maanake umeshindwa kuingia katika hatima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kina nini? Kina mwisho wake, kina hatima yake. Mimi hapa nilipo labda na shida za kwangu, lazima nijue hizi shida zangu zitaisha lini. Unakaa nyumba ya kupangisha, kuna mwisho wa kukaa nyumba ya kupanga. Ukiona wewe una miaka 50, miaka 60 bado umepangisha, wewe unaumwa, wewe ni mgonjwa. Kwa sababu nchi kama hii ya Tanzania mapori yamejaa kibao, viwanja vimejaa kibao, wewe bado tu kwenye kupangisha, wewe mgonjwa. Maana yake umeshindwa kufikia hatima. Bwana asifiwe sana. Watu wote ambao tumepangisha, tujue kabisa kuna mwisho wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata elimu pia wanasema elimu haina mwisho, ina mwisho. Ina hatima yake. Kuna mahali utasoma utafikia mwisho. Wale ambao mmesoma mpaka vyuo vikuu, mnajua elimu ya mwisho chuo kikuu ni PhD. Baada ya hapo unaingia kwenye uprofesa, unakuwa tu mwalimu, mwandika vitabu, mtafiti, basi. Pale ndio mwisho pale. Zingine tunasema ni nini? Ni informal education, elimu ambayo sio rasmi. Lakini elimu rasmi ina mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tuko mahali hapa kukomboa hatima zetu. Sasa ili kufikia hatima kuna vihitimishaji, kuna vinavyosababisha au kuna ambavyo vinahitimisha au vinakamilisha au vinakufikisha mwisho. Huwezi kufika mwisho wa umasikini wako kama hakuna ambacho kinahitimisha huo umasikini. Kila aliyefikia hatima yake kuna aliyehitimisha. Narudia tena, wewe una malengo ya kufanikiwa, kuna mtu ambaye ndio mfanikishaji. Huyo mtu ndio ana hatima yako. Naomba sasa hapa mnisikize vizuri sana. Ninapotaka kushughulikia matatizo niliyokuwa nayo, ujue majibu ya hayo matatizo niliyokuwa nayo kuna mtu tayari anayo mkononi. Kuna vihitimishaji ambavyo kazi yake ni kuhitimisha. Wale ambao mnafahamu mpira wa miguu, Simba, Yanga, Manchester, wapi, kuna mabeki, alafu kuna wanaitwa nini, Striker, wanaita winga katikati, alafu kuna mastreka, alafu na yule maliziaji yule. Kwa hiyo yule mfungaji hawezi kufunga mwenyewe kwamba atokee golini kule kwa kipa aende mpaka afunge, haiwezekanaji hata siku moja. Kuna ambao sasa watachukua ule mpira waucheze, alafu pale mwishoni wape bwana, hiyo maliza, alafu anamalizia. Ndivyo maisha jinsi yalivyo. Kama jinsi mpira kule ulivyo, kuna hawa viungo hawa wanacheza mpira, wanatoa pasi, na wewe ni hivyo hivyo. Kuna maeneo huwezi kufika mpaka kuwe kuna wachezeshaji ambao wanakusaidia kufikia hiyo hatima. Vihitimishaji. Wewe unamjua anayehitimisha? Unamjua yule ambaye kabisa Bwana anakuinulia ili kuhitimisha? Unamfahamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nchi yetu hii ukiangalia, watu hawajui tu, lakini hii nchi yetu hii, mafanikio ya hii nchi yana mtu mmoja tu ambaye siku akiingia madarakani umasikini Tanzania umeisha. Mtu huyu mmoja. Na pia kuna mtu huyu mmoja ambaye ndio anafanya hii nchi tupo katika umasikini. Ni mtu tu mmoja, mmoja tu, wala sio wengi, mmoja. Sio wengi tu, mmoja tu. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye kabisa sioni hata haya kusema, ambaye kabisa yeye ana uwezo wa kuleta maendeleo Tanzania ni Josephat Gwajima. Hiyo ndio nasema kila siku, maana ni Mungu ameniambia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo yaani hapo sifanyi hivi. Sikopeshi macho, nasema wazi kabisa, mtu mwenye uwezo wa kuja kusimamia rasilimali za nchi na Tanzania kwa kubarikiwa ni Josephat Gwajima, hamna mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila mafanikio kuna mtu. Ukoo wako ili ufanikiwe kuna mtu mmoja tu. Kwa mfano mimi hapa nilipo kuna koo tatu. Kuna koo tatu. Najua fika hizi koo tatu hizi haziendi popote, maana hatima yao nayo mimi. Ninayo mimi. Yaani wapande juu, washuke, wagaragare, waende popote, waende kanisa lolote, waende kwa askofu yoyote, waende sijui polisi, hatima yao nayo mimi. Mafanikio yao nayo mimi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata hapo ulipo wewe una hatima ya mtu fulani. Kwa hiyo huyo mtu hata hangaike popote, lazima aje kwako, maana wewe ndio una hatima ya maisha yake. Kuna watu wengine kabisa, labda mke wangu, yeye ana hatima ya watu na yeye pia ana ya watu. Kwa hiyo huyo mtu hata azurule aende wapi, mafanikio yake anayo wife, anayo mke. Sometimes pia ni mume wako. Na hivyo hivyo kuna watu ambao kabisa hawafanikiwi mpaka yeye. Nielewe, nisikilize, huwezi fanikiwa mwenyewe, huwezi fika hitimisho mpaka kuwe na mtu. Huyo mtu ndio anahitimisha. Jamani, angalieni hata habari ile ya Israeli. Wapo kule Misri, wanapigwa mijeledi, wanaumia, wanasali, Bwana tunaumia, tusaidie. Mungu anamuinua Musa, anaambia Musa, kawatoe hawa watu kule Misri. Mtu anasema kwenye kitabu kile, okay, kitabu cha Yohana 16, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana mwana hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Mungu anakomboa ulimwengu, anamleta mtu, anajua fika yuko Stephen Jacob anahitaji akombolewe, anajua kabisa uko wewe unahitaji ukombozi. Mungu analeta mtu aje akusaidie ufike hatima yako. Bwana asifiwe sana. Sasa kufika hatima, ili ukomboe hatima yako au ufike hitimisho, kuna mambo matatu. Ya kwanza lazima uwe na mtu. Lazima uwe na nani? Uwe na mtu. Sasa unapoombea hatima yako haujiombei wewe, unaombea huyo mtu. Narudia tena. Narudia tena. Mimi ninapoombea hatima yangu sijiombei mimi. Bwana naomba niinue katika uchumi, umasikini umezidi, Bwana niinue, nitoe Bwana. Naombea mtu ambaye Mungu amenionyesha kwamba hatima ya umasikini wako ni mchungaji. Kwa hiyo sijiombei mimi, namwombea mchungaji, maana huyu akitoboa tu na mimi nimeenda.
Kwa namwombea Bwana, muinue mchungaji, msaidie kazi zake afanikiwe. Najua huyu akifanikiwa tu na mimi nifanyaje? Nimeenda. Tatizo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi mnapoombea mambo yenu, mnajiombea nyinyi kama nyinyi. Bwana naomba unisaidie hapa nilipo, na hali mbaya, niinue. Kuna mtu. Haleluya. Ukombozi wa hatima yako unaombea mtu. Huyo mtu akombolewe. Jana nikawa naongea na mama mmoja ambaye hata leo pia namuombea. Na tangu jana nimeanza kumuombea. Kila siku hapa nasema, nalalamika, nasema Mungu atujalie tupate generator. Kila siku nasema tupate generator. Mama, kama mtumishi, kuna shughuli yangu hii ikifanikiwa tu au nikianza tu nanunua generator na waletea hapo. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa sianzi kuwaombea nyie, naanza kumuombea huyu. Yaani na shida, kanisa lina shida ya generator. Sawa? Ametoka mtu mmoja akasema hivi, naleta generator. Sasa mimi naombea huyu kwa sababu huyu akifanikiwa, huyu akitoboa, generator fanyaje? Inaingia hapa. Alafu nyinyi ndio mnaabudu vizuri. Naelewa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna wakati kuna watu wananiambia mimi nabagua, lakini kumbe sio kubagua. Kuna mtu sasa nikadili naye, yeye ndo namuombea sana kuliko wote. Kumbe huyu mtu ambaye namuombea sana akifanikiwa yeye na nyinyi hapa mfanyaje? Kufanikiwa. Haleluya. Kuna watu na familia hao wanatakiwa waombee sana kuliko wengine, maana huyo wa sana akienda tu mmeenda. Labda kuna mtu hapa ananiambia mtumishi, labda mimi labda nataka mtaji nifanye biashara, au mtumishi nataka hiki na kile. Umeona? Ona, mimi anakuja mtu anaambia mtumishi, katika shughuli yangu hii nikibarikiwa, labda nakupa, labda nitakupa kiasi kadhaa cha fedha. Mimi sikuombea tena wewe, naombea huyu mtu kwa sababu najua shida yako wewe. Huyu mtu akifanikiwa, pesa ikaja, imekuja wapi? Kwako. Wakaniambia, na mtu mmoja akaniambia unabagua. Maombi yako wewe ni ya kubagua. Mbona huyu unaombea sana, huyu kidogo? Wewe kidogo maana yake msaada wako una huyu. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Kwa nini wale mitume wa Yesu wale wanaombea Yesu mwenyewe? Wao wenyewe hawajiombei. Wanaombea Yesu. Kwa nini? Yesu akitoboa tu na wao wameenda. Pale kwako pale lazima mjue umuombee nani. Sometimes ni mke wako tu. Huyu mtu akitoboa tu na mimi nipo hapo. Kwa una naye tu. Hivyo. Ndio kuna kipindi fulani. Hata siri kidogo ya nyumbani. Hata siri ya nyumbani. Kuna kipindi fulani pale kwangu hali ilikuwa ngumu sana. Sasa wife akawa anafanya biashara. Biashara vile vinatubusti. Sasa angalia kipindi mambo ya sasa naanza kumwombea yeye. Nashughulika na yeye. Kwamba wife toboa. Ukienda hapo tunakula leo. Ukienda hapa kuna hiki. Yaani naombea yeye. Kama nimeangalia huko connection imekataa. Huku hamna. Ipi baki? Imebaki moja. Ya nani? Ya mke. Sawa. Honey. Sweetheart. Unajua wewe ndio baby lotion. Na mweka Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naanza kuombea yeye. Najua huyu akifanikiwa huku mambo kufanyaje? Imeenda. Ni hivyo hivyo. Kwenye familia unapanda na nini? Na kushuka. Kuna wakati kabisa mke wako ndo msaada wako. Ndio maana kwenye ndoa usimdharau mwenzako. Kuna wakati atakushika mkono, usimdharau tu. Kuna wakati kabisa uliokuwa nao atakushika mkono. Hata pia marafiki zako usiwadharau kwa jinsi walivyo, huwezi jua. Kuna wakati wao ndo msaada, ndio hatima yako ya kuvusha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe unamwombea nani? Wewe unamwombea nani? Nani unayemwombea? Yaani unamwombea nani? Okay, unaombea hatima yako, sawa. Unamwombea nani? Mitume waliombea Yesu. Kuna wakati kwenye Biblia, nafikiri kitabu cha nafikiri ni Kutoka. Joshua anakwenda kupigana vita.
Wanapigwa kule. Musa anaenda mlimani, anainua mikono juu hivi. Akiinua mikono juu huku vita wanashinda. Akichoka akishusha hivi wanapigwa. Wakimuinua juu hivi wanashinda. Anachoka miguu kunauma, anachoka, anashusha, wanapigwa. Wakaona isiwe kesi. Kumbe hatima yetu ya ushindi wa vita ni Musa. Haya, mjengeni nguzo huku, mweke. Wanamweka. Kabisa tena wanamshika, mikono isishuke. Ili nini washinde vita? Musa. Wanamwombea Musa na wanamshika mikono kwamba mikono isishuke ili tushinde. Na vita wakashinda. Wewe je? Wewe hatima yako ina mtu. Nyinyi, yani nisikilize, usije ukajidanganya. Hatima yako ina mtu. Okay, mwisho wa umasikini wako kuna mtu ndio mwenye kumaliza umasikini. Kuna mtu kabisa akija huyu mtu leo akija kwako hivi kamaliza umasikini. Unamjua huyo mtu? Mnisikilize, mnisikilize watu wa huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani. Umasikini wako, kuna mtu ana uwezo wa kumaliza umasikini. Huyo mtu unamjua? Lazima umjue. Lazima umjue. Yaani lazima umjue. Hey. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata pia kwenye masuala ya magonjwa, kuumwa. Nini tena? Shindwa kwa damu ya Yesu. Tulia. Haleluya. Hata pia kwenye masuala ya magonjwa ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Kuna bwana mmoja, ndugu mmoja, ni mtu mzima mzee. Yeye naye alikuwa na shida, alikuwa ni mgonjwa, ana magonjwa mengine ya siri na mengine ni ya kawaida. Kaishazunguka makanisa yote, hamna uponyaji. Kaishaombewa na manabii wote, wakubwa na wadogo, hakuna uponyaji. Akaunganishwa na ndugu yangu mmoja yupo kwa kijijini, akaunganishwa hapa kwangu. Hiyo siku hiyo alikuwa na mguu wake umevimba sana, unauma halali. Nikamwombea tu mara moja tena, nilikuwa na mama, tukamwombea maombi makali. Siku hiyo hiyo ule uvimbe ukapungua, maumivu yakaisha. Fikiria alikoenda, ameenda kutafuta mganga wa kienyeji, yani uchawi. Akakutana na ndugu yangu, akamwambia sikia, kuna mtumishi mmoja yuko kule Arusha, ni ndugu yangu, hebu wasiliana naye, anaweza kukusaidia. Sasa ona, mtu wa hatima anakuja. Yeye anakuja na hatima yake, na mtumishi wa Mungu naye ana hatima yake. Hatima zinakutana. Naelewa vizuri eh? Hatima zinafanyaje? Hatima zinakutana. Kuna uwezo ambaye Mungu ameweka ndani yake, ambao huo uwezo kwangu mimi akiuachilia, tatizo ambalo nilikuwa nalo linaisha. Lakini na yeye pia ana nini? Mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Tukamwombea akapona. Tukaanza maombi. Pakabaki ugonjwa mmoja ambao ulikuwa ni wa damu, damu zinatoka zenyewe tu. Anavaa viatu hivi anajikuta damu zinajaa kwenye viatu. Nimeombea ile kitu haiponi. Nikamwambia Mungu, huyu mtu anaponaje? Maana amekimbilia hapa, anaponaje? Mungu niambia, akaniambia yuko daktari, yuko Marekani, atakuja Tanzania, huyo ndio atamsaidia, atapona. Nikamwambia Bwana, kuna daktari ambaye yuko nchi za nje, maeneo kama ya Marekani, nikaunganisha na Uingereza, maeneo hayo. Atakuja, huyu mtu ndio mwenye tiba yako. Nikaomba kweli, tukaanza kuomba, omba omba, vuta huyo mtu, navuta kulia, kushoto, unavuta. Baada ya miezi miwili kweli ukasikia kuna daktari bingwa anatokea huko nje, anakuja kufanya msaada wa matibabu. Kweli yule mzee akaenda pale akatibiwa, kapona. Kaponaje? Mtu ametokea wapi? Nchi za nje. Kajaje? Tumemwombea tukamvuta aje, akaja akasaidia mtu, akatoboa, akapona. Unaelewa vizuri eh? Mafanikio yako hapa duniani na wanayo watu. Ndio maana mtu mwenye akili timamu anaheshimu kila mtu. Mtu mwenye akili anamheshimu kila mtu. Mtu ambaye hana akili, mjinga, anadharau kila mtu. Huyo huyu kavaa vibaya, hivyo anadharau. Wewe tulia tu. Kuna wakati huyo ambaye amevaa vibaya ndio kumbe ndo ana hatima yako. Huyu hana akili. Kumbe huyu hana akili kwa akili zako wewe. Lakini Mungu kampa akili ya kukusaidia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo tutaombea hatima. Kama kuna watu kabisa unawajua hawa ndio msaada wangu, au umehisi tu, anza kuombea leo. Mungu afungue. Wewe unamdai mtu hela zako, wamdai tu, muombee. Sometimes na yeye kuna mahali anadai, muombee huyu anayemdai amlipe, aje akupe hela yako. Unasikia? Kumwombea mtu ambaye unamdai, muombee afanikiwe. Naelewa vizuri. Haleluya. Usiombe mdeni asahau. Kuna wengine mna tabia mbaya. Mnaombea mdeni asahau. Na msambaratisha kwa damu ya Yesu, nashika akili yake, naivuruga, naikamata, naitupa, naifunga. Alafu anasahau kweli. Anasahau mwezi wa kwanza. Kuna siku ya siku umefanya kazambi, ule upako kapo unaondoka, anakumbuka anakuja upya. Kuna fulani namdai yangu, ngoja, asinipe langu. Nipe. Wewe omba. Omba. Omba anayekudai au unayemdai afunguliwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kufika hatima ya maisha yako unamhitaji mtu. Ya pili ni utawala. Hebu soma kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 11:12. Soma.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Naomba usikilize vizuri hapa. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa Mungu.
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
Tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni, soma malizia.
hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Ndio. Nao wenye nguvu ndio wanao uteka. Soma tena hapo chini yake.
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Manabii wote walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Alafu ndio akaja Yohana sasa, huyu ambaye ni mbatizaji. Bwana asifiwe sana. Ambaye huyu amekuja kuleta ufalme wa Mungu. Nisikie vizuri hapa. Kitu cha pili ambacho kitakusaidia au kukomboa hatima ni ufalme. Niwaambia ufalme ni nini? Ufalme ni nini? Hey. Haleluya. Ufalme ni nini sema?
Utawala.
Ufalme ni utawala. Ni aina ya nini? Ya utawala. Bwana asifiwe sana. Okay. Hatima yako ina mtu. Hatima yako ina utawala. Hata ungekuwa una akili kiasi gani, kama utawala wa pale kwako au wa nchi yako umekaa vibaya, huwezi kufanikiwa. Na ndio maana kujiondoa kwenye utawala wowote lazima utumie nguvu. Kujiweka kwenye utawala wowote lazima utumie nini? Nguvu. Bwana asifiwe sana. Nataka kujiondoa kwenye utawala wa masikini, kuna nguvu lazima uitumie. Kuna watu lazima utumie nguvu kuwaacha kabisa kabisa. Umeingia kwenye mahusiano ambayo labda ni wrong, na kabisa ukajua hapa hamna kitu, kutoka hapo lazima utumie nguvu, lazima utumie power, otherwise hautoki. Wale ambao kabla hamjaolewa au wale ambao bado mlikuwa bado hamjaoa miaka kipindi cha nyuma kabla hapo, nafikiri mnajua, nafikiri hiki mnakijua, hamjawahi kukutana na mtu king'ang'anizi. Haleluya. Wale ambao kabla hamjaingia kwenye ndoa hamjawahi kukutana na wale tunaita ving'ang'anizi. Mwambie bana hapana, kwa sababu bana haya mwisho mtu asikii, yuko na wewe tu, yuko na wewe tu bana, sikutaki. Yeye yuko, yeye haelewi, na wewe tu. Huyo mtu kumtoka nini? Lazima utumie nguvu, lazima utumie nguvu. Ndio maana huwa nashauri kabisa mahusiano ambayo kabisa umeona haya hapa nimekosea, tumia nguvu kutoka. Hama na mtaa, hama na nyumba, hama hata na mji. Kama mtu bado tu, hama na mji. Ukiona haelewi, omba maombi ya haraka haraka. Mungu nipe mwenzangu, nipe mwenzangu, nipe. Akija tu usichelewe, funga ndoa kwa nguvu. Habari imeisha. Hakufuatilii tena. Akiendelea kuja unaambia mwenzako, angalia huyu anafuatilia, alafu amfuate amtukane, anakoma.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio unaambia mke wangu sikiza, kuna huyu hapa anakuja vibaya, hebu shughulika naye. Anamshughulikia vizuri. Akipiga simu unampa mke wako, hebu shika, pokea, hebu ongea na huyu mtu. Au unampa mume wako, shika, ongea naye. Futa, ni nguvu unatumia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kufika kwenye hatima yako unaombea utawala, hatima ya nchi yetu hii, ili Watanzania waweze kubarikiwa katika hii nchi, lazima muombe utawala. Kuna watu hapa nikiwaambia tuombee nchi, wanapiga miayo. Tumishi, hiyo nchi si ya kwenu, hiyo ni jukumu lenu nyinyi watumishi, ombeni nyinyi. Wetu niombee mimi nifanikiwe. Nilikuwa kanisa moja liko huko chini. Yaani ukitangaza leo kuna ufunuo, tunaombea mtu mmoja mmoja. Yaani siku hiyo kanisa linajaa. Waambie siku hivi, Jumatano saa 10 tuna maombi ya kuombea nchi, anakuja mtu mmoja. Ukiwauliza swala la nchi la kwenu hilo. Sisi tuombee familia zetu na watoto na uchumi. Swala la nchi hilo la kwenu. Lakini kumbe nchi yenyewe ikawa vibaya. Maisha yaendi. Bwana asifiwe sana. Ya tatu, hebu soma Waefeso 5 mstari wa 15 hadi wa 16. Ambayo haya nataka leo tuyaombee. Efeso 5:15 hadi 16.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Mumsikilize.
si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima,
Enendeni kama watu wenye hekima, ndio
mkiukomboa wakati,
mkiukomboa wakati.
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Zamani hizi ni za uovu. Sehemu la tatu katika hatima, unakomboa nini? Unakomboa nini?
Wakati.
Wakati. Unakomboa wakati wako. Hii kila siku unaihubiri mafanikio yako kwenye nini? Kwenye wakati. Wakati ukifika, acha mzaa. Kuwa serious, shughulika, maana ndio wakati. Umekuja wakati wa kulima, lima. Usisinzie, usilegelegee, maana ndio wakati. Haupo kwenye mahusiano, umekuja wakati wa kuingia kwenye mahusiano kwa kina mama, acha kona nyingi. Hata wakisema amejirahisisha, sawa, wamesema wao, lakini unajua sababu huu mimi ndio wakati wangu wa ndoa huu. Haleluya, haleluya. Unakomboa nini? Wakati. Tunapozungumza, tunapoombea hatima leo, nataka tuombee, tutaombea matatu. Tunaombea matatu. Tunaombea mtu, tunaombea utawala, alafu tunaombea wakati. Wakati wako wa kufanikiwa tunakwenda kukomboa. Haya maombi ya hatima nafikiri tutayafanya miezi kama miwili hii, mwezi wa 8 na wa 9, au mpaka nione kila mmoja amepata ule wakati wa kufanikiwa. Tayari wengine hapa kabisa nimeweza kuona Mungu ameshawapa wakati wa kufanikiwa. Kazi ni kwao wenyewe sasa. Yaani mimi kazi yangu hapa mbele kama mtumishi wa Mungu ni kuhakikisha una wakati, yaani mazingira yako ya kufanikiwa yamekaa sawa sawa. Ulikuwa wewe na mke wako mwelewani au mume wako mwelewani, na kisha mmeelewana. Baada ya hapo wakati wako wa kuyajenga hapo. Wewe na bosi wako mlikuwa hamuelewani, nimeomba sana, sasa mmeelewana. Ni wakati wa kupanda mbegu hapo sasa kufanikiwa. Ulikuwa hauna connection, sasa hivi unazo, unapigiwa simu za kazi, njoo huku, kaharibu mwenyewe, kamtukane bosi, ufukuzwe kazi. Alafu baadaye ukinifuata hapa nakufukuza. Haleluya. Mtumishi, sina wateja, na kuombea upate wateja, nenda jifanye una hasira sana, watukane. Wakipotea usinifuate hapa. Haleluya. Kwa nini? Wakati tutaombea leo. Kwa sababu Mungu ili akuinue anakupa wakati. Kabisa wengine hapa mna watu wapya. Mmepata marafiki wapya. Hao marafiki wapya, huo ndo wakati huo. Jua jinsi ya kutembea nao. Mungu ameweka baraka zao kwangu. Ishi na mimi vizuri, nikubariki. Haleluya. Sema amina. Ishi vizuri na mtumishi ili akubariki. Maana Bwana ameweka hatima yako kwangu, niombee vizuri. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamleta mwanae, afu kila aaminie. Omba Mungu nikuamini. Nikuamini, imani ije. Haleluya. Maana wakati unapokuja cha kwanza ni unajenga imani uaminike, maana wenye imani ndio wanaobarikiwa. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Maanake wenye imani wanaoaminika ndio wanaobarikiwa, ambao hawaaminiki hawabarikiwi. Mungu abariki, yaani hata Ibilisi mwenyewe hakubariki. Ndio maana huwa tunakataa mtu asikae neutral katikati. Anataka tu huko awe mzuri na huko awe mzuri. Umepotea. Umepotea. Lazima upande mmoja uwe mbaya, mwingine uwe mzuri. Huwezi kuwa wewe ni mwema kwa wema, alafu uwe mwema kwa wabaya. Haiwezekani. Utakuwa mwema kwa watu wema, kwa wabaya utakuwa mbaya. Kuna watu mnakaa katikati hivi, hamtaki kueleweka. Mimi sitaki watu wanichukulie vibaya. Umefeli. Umefeli. Kaa upande mmoja. Mimi ni wa huduma ya Kristo, kaa huduma ya Kristo. Sio leo huko huduma ya Kristo, kesho kutwa nikuchungulia umeenda kwa nani? Kwa Ezekieli, alafu nimekuona. Nikuchungulia umeenda kwa Mamposa, alafu nimekuona. Alafu nitakuacha. Sikuachi, nitakushughulikia. Kwa sababu gani? Mimi nimekuombea, ya mjui. Yaani unajua shida ya Wakristo hamjui kwamba kuomba ni kazi, hamjui. Unaombaga mpaka unasikia huku mishipa hii inapasua, unaumwa kichwa mwezi mzima, maombi tu, unamtoa mtu. Alafu mtu anaanza kufanya mizaa mizaa. Ndio maana nawaambia huduma ya Kristo, mkae upande mmoja, pambana na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Ukae sehemu moja, huduma ya Kristo kama huduma ya Kristo, usichanganye mambo. Kuna watu kabisa hapa nisiwazungumze, lakini wengine sana waona wanachanganya mambo. Changanye mambo. Sio mzuri alafu uwe mbaya kidogo. Kuwa mwema, kuwa mwema. Unafanya nini? Business, biashara 8 mtu mmoja. Utafeli. Anza na moja kwanza. Ukiona sasa imeenda, fungua nyingine iende. Ya pili imeenda, fungua nyingine. Yaani sio unaanza okay, nisikie vizuri hapa, msije mkachanganyikiwa. Ni vizuri kuwa na mabiashara, lakini unapoanza usianze na nyingi. Unaanza na moja. Hatua ya kwanza unaanza na moja ili ujifunze, uwekeze, istawi. Baada ya hapo ndio uende nyingine. Tena hiyo nyingine izaliwe kwenye hii. Huyu ameajiriwa kule, anafanya biashara hapa, huku anahisa huku, yaani ameingia kote. Huyu mtu mwangalie, miaka 5 itaisha, hakuna kitu amefanya. Kwa nini? Ana vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuombea wakati. Bwana akuinue. Naomba usimame. Naomba usimame. Simama. Tunakwenda kuombea wakati. Huu wakati tunaombeaje? Tunaanza kuombea mtu. Kama hauna mtu, Bwana akupe connection, akuletee watu watakao kuinua, watakao kushika mkono, watakao kusaidia. Bwana akupe connection, watu wa hatima, sio watu waharibifu. Maana pia Ibilisi pia huwa ana kawaida hiyo, anakuletea watu ambao ni waharibifu, hatima ya waharibifu. Mtu akija hakujengi, anakubomoa. Mwingine anakuja ili aibe kwako, aibe, anaangalia huyu ana nini, huyu nimwibie wapi? Au tunafukuza wote leo. Bwana asifiwe sana. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri. Sema ninaondoa watu. Sema kumaanisha ninaondoa watu walionifunga katika hatima yangu. Ninamuondoa mtu aliyenifunga katika hatima yangu ya uchumi, ya biashara, ya afya. Sema ninaondoa mtu aliyeifunga hatima yangu. Ninamuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mtu, enyi watu mliokamata familia yangu, fedha zangu, ninawaamuru mkaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka sasa uombe, kila mmoja nataka uombe sasa, ukifukuza watu wote ambao wamekufunga. Kila mmoja nataka uombe, usikae kimya. Kila mmoja anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Kila mmoja uanze kuomba, uanze kuomba. Omba kila mmoja. Haukuja kanisani kusinzia, umekuja kuomba. Haukuja kulala, umekuja kuomba, kuombea hatima yako. Omba, omba, omba. Haukuja hapa kushangaa, umekuja kuomba. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu Kristo. Enyi watu mliotumwa kushika hatima yangu, hatima yangu ya biashara, enyi watu mliotumwa kushika hatima ya kanisa hili, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, enyi watu mliotumwa kushika hatima, kushika hatima ya huyu mama, enyi watu, enyi watu, ewe mtu, ewe mtu, ewe mtu, ewe mtu, ewe mtu uliotumwa kushika hatima yake, na kuamuru mwachie, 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 mwachie kwa damu ya Yesu. Wewe mtu uliomshika huyu baba, uliomshika huyu mama, mwachie, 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 mwachie kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Kila mmoja uombe, usikae kimya. Omba, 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 maana waliokufunga ni watu kwa damu ya Yesu Kristo. Waliokufunga ni hawa wachawi, ni hawa washirikina wanaokuroga kila siku, wanaoroga kazi yako. Omba kila mmoja, omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninakomboa, ninakomboa hatima yangu kwenye mikono ya shetani. Sema, ninawakomboa watu wa hatima yangu. Sema, ninawakomboa watu wa hatima yangu ya uchumi, ya afya, ninawakomboa kule kwa shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namkomboa mtu wa hatima yangu, ninamkomboa kwa jina la Yesu. Sema, namfungua mtu wa hatima yangu akafunguke, akafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakomboa watu wote, mtu aliye kiongozi, watu walio viongozi, watu walio wakuu, mtu aliye mkuu. Sema, ninawakomboa kwenye mikono ya shetani kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 komboa, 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 komboa. Yamkini ni mke wako ndio ana hatima yako, muombee, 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 muombee. Yamkini ni mume wako ndio mwenye hatima yako, hebu muombee, muombee, maana akifanikiwa yeye umefanikiwa wewe. Hebu omba, omba, omba. Yamkini ni mchungaji wako ndio ana hatima yako, muombee mchungaji wako, muombee, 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 muombee. Yamkini ni mtu wa Mungu ndio mwenye hatima yako, muombee. Wakati mwingine amefungwa ili asikuamini, wakati mwingine amefungwa ili asikujali. Muombee, maana hiyo ni roho inayofunga. Hebu muombee, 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 muombee afunguliwe, muombee afunguliwe. Yamkini ni kiongozi ambaye aliahidi atakufanikisha lakini amefungwa. Muombee afunguliwe, muombee afunguliwe, muombee afunguliwe kwa damu ya Yesu. Omba kila mmoja, omba, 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 omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Kila mmoja usikae kimya. Omba kila mmoja, ombea watu wako, ombea watu wako, waombee, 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 omba, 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 omba. Yamkini ni wateja wako, waombee, waombee, waombee. Bwana wafungue, Bwana wafungue, Mungu awafungue. Yamkini ni bosi wako, muombee, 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 afunguliwe akili, akuajiri, afunguliwe akili, akuongezee mshahara. Muombee, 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 muombee katika damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Nataka uombe kila mmoja, usikae kimya. Omba, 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 maana haya ni maombi ya hatima. Ufike hatima yako kwa damu ya Yesu Kristo. Huo umasikini ufike mwisho, huo ufukara ufike mwisho, hayo magonjwa yafike mwisho. Nataka uombe kila mmoja, usikae kimya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba, ninaomba, ninawafungua watu wangu, ninawafungua hawa mama, hawa baba wa hatima yangu, ninawafungua huko waliko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, naita watu, nawaita watu wa hatima yangu. Sema, ee Bwana, sema kwa sauti, ee Bwana, niunganishe na watu wa hatima yangu. Nataka useme ukimaanisha, usiseme ukiwa una mawazo ya kule kwenu. Nataka useme kabisa ukiwa unamaanisha, itoke ndani ya moyo. Sema, ee Bwana, uniunganishe na watu wa hatima yangu. Ee Bwana, niunganishe na mtu wa hatima yangu. Ee Yesu, niunganishe na mtu wa hatima yangu ya uchumi, ya afya, ya familia. Bwana Yesu, niunganishe, niunganishe. Hebu jiunganishe, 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 jiunganishe na mtu wa hatima yako, jiunganishe, maana utakapoomba mnaungana, muunganiko unakuja, inakuja connection kwako. Omba, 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 kila mmoja uombe, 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 uombe ili uwe maskini ukuachie, uombe, uombe, uombe ili haya magonjwa yakuachie, uombe, uombe, uombe ili haya mateso yakuachie. Bwana akupe mtu, Bwana akuunganishe, Bwana akuunganishe, upate connection, upate connection, hiyo biashara yako ipate watu, ipate watu, ipate connection, hiyo kampuni yako ipate watu. Karabasika kandorianda rabasika, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Omba kila mmoja, usikae kimya, omba. Hakikisha unaomba, usinyamaze, usinyamaze. Omba watu, omba watu, omba watu. Bwana akuunganishe, Bwana akuunganishe na watu, akuunganishe. Wengine wamefungwa, ndio maana mnashindwa kuungana, maana kuna kifungo. Hebu omba, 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 omba. Usinyamaze, usinyamaze. Kuwa serious, kuwa serious, kuwa serious. Omba, omba, omba katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Najiunganisha na watu wa hatima yangu, najiunganisha na viongozi wa hatima yangu, najiunganisha na makundi ya watu wa hatima yangu. Rapapapasika rapakasando rianda rabasika, kwa jina la Yesu najiunganisha katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ewe utawala wa hatima yangu, ninakuita, njoo kwa jina la Yesu. Wewe utawala, wewe ufalme wa hatima yangu, ya uchumi wangu, ya afya yangu, ya maendeleo yangu, ninakuamuru kwa mamlaka za jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ninaondoa kila utawala wa shetani kwenye maisha yangu ulionifunga siku ya leo, ninaufukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka! Fukuza, fukuza, fukuza! Omba, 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 omba! Utawala ulioshika hatima yako, utawala ulioshika hatima yako. Maana anasema ya kwamba baada ya kufa kwa mfalme Uzia alimuona Bwana. Na wewe uombe sasa ili huu utawala uondoke, utawala wa kuzimu ulioshika. Omba kila mmoja, omba, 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 omba. Utawala wa magonjwa ukuachie, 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 ukuachie. Utawala wa masikini ukuachie, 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 ukuachie. Toka, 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 katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, na ufungua wakati wangu wa kufanikiwa. Sema, wakati wangu wa hatima yangu uliofungwa siku ya leo ninaufungua kwa jina la Yesu. Wakati wangu wa fedha ninaufungua kwa jina la Yesu, maana mimi sio masikini, mimi sio fukara, na wakati wangu ninaukomboa kwa jina la Yesu. Wakati wa ndoa yangu, wakati wa familia yangu, wakati wangu wa watoto ninaufungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati wangu wa ibada ninaufungua kwa jina la Yesu. Fungua wakati, fungua wakati, fungua wakati, fungua wakati. Ombea wakati wako kubarikiwa. Omba kila mmoja, usifanye mzaha. Haukuja hapa kucheza, umekuja mahali hapa kuomba, kufungua wakati wako ili ubarikiwe, kufungua wakati wako ili upige hatua, maana kufanikiwa kupo kwenye wakati. Karabashika rapapapapapa ripapapapapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na ufungua wakati wako. Funguka, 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 funguka. Wakati wako ufunguke, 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 ufunguke. Wakati wako ufunguke. Funguka, funguka, funguka. Huo wakati wako wa kufanikiwa kwenye biashara, kwenye kampuni, kwenye kazi. Funguka, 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 funguka. Wakati wako wa ndoa, funguka, funguka, funguka. Wakati wako wa kuolewa, wa kuoa, funguka, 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 funguka. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Hebu kaa kimya na mtulie. Haleluya. Kaa kimya. Nyosha mkono wako vizuri juu. Haleluya. Baba Mtakatifu, Ninaomba kwa ajili ya kule Kimara, kwa ajili ya kule Himo, kwa ajili ya Iringa, kwa ajili ya Buza, kwa ajili ya Dar es Salaam, kwa ajili ya kule Korea, kwa ajili ya kule Mwanza, kwa ajili ya kule Makongo. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote wa hapa Arusha. Baba, naomba sasa kwa neema yako na rehema yako, watu hawa wafunguke sasa, watu hawa wafunguke sasa. Wao ukasema ya kwamba na roho ya Bwana hii juu yako, maana amekutia mafuta ili kuwafungua masikini, kuwahubiria masikini habari iliyo njema, kuwafungua waliofungwa. Nami saa hii ya leo kwa roho wako aliyo juu yangu, nami nawafungua watu hawa sasa kwa Roho wako Mtakatifu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakati wako ufunguke, wakati wako wa mwezi wa 8 ufunguke. Ambaye hajawahi kushika fedha akashike fedha, ambaye hajawahi kushika kiwango kikubwa cha fedha mwezi huu ukashike, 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 ukashike. Ambaye hakuwa na afya ameandamwa na magonjwa, mwezi huu wa 8 ukawe mzima, ukawe mzima, ukawe mzima. Ambaye hajaolewa mwezi huu apate mwenza, ambaye hajaoa mwezi huu apate mwenza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ambaye hana kazi mwezi huu apate kazi, ambaye hana mkataba wa kazi mwezi huu apate mkataba wa kazi, kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea katika damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ninaamuru mbingu ifunguke. Ninaamuru mbingu ifunguke. Mbingu ifunguke sasa. Mbingu ifunguke. Mbingu funguka. Mbingu funguka. Mbingu funguka. Funguka. Anga funguka. Funguka anga. Funguka. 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 Wewe anga, ninakufungua kwa damu ya Yesu. Funguka. Ndio, enyi mapepo mliosimama kwenye anga kuzuia, kuachilia hali mbaya za watu wajisikie vibaya ili waachilie laana, toka, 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 toka katika damu ya Yesu. Ardhi funguka, ardhi funguka, ardhi funguka, ukaachie baraka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tuombe kila mmoja usiku wa kuamkia leo. Nimeonyeshwa watu 700. Hebu kaa chini alafu nikwambie nilivyoonyeshwa, alafu taomba. Taomba vizuri hapa. Naomba hawa watu wasipite hapa. Haleluya. Nimeonyeshwa nikaona mtu mmoja amevaa fulana ya kijani, yani ile ambayo imekolea kama hapo hivi, kama hivi. Alafu akawa ameweka mgongo hivi, na hapa nyuma kuna maneno yameandikwa, alafu mwisho wake pakaandikwa Antu, ile UNTO, Antu. Alafu nikaambiwa wako 700. Alafu hawa mkiwaangusha hawa, nikaona mtu mwingine ambaye baada ya hao kuanguka, kama tutafanikiwa kuwaangusha hao, nikaona mtu mmoja naye amevaa suruali ya jeshi. Kuna mtu amevaa suruali ya jeshi safi, amevaa pia na fulana nyeupe safi. Kwa hiyo pakawa na usafi. Alafu nikaambiwa hao ni wanajeshi. Sasa wako 700. Kwa hiyo tukiweza hawa wote wakianguka, patakuja jeshi lililo safi, mamlaka zilizo safi, na watu wa Mungu kwenye nchi hii ya Tanzania wataenda kufanikiwa. Wako watu 700. Narudia tena, hawa watu ambao wanakuja wanaitwa wasiojulikana. Sitaki kusema wanatokea wapi, lakini nimeambiwa wako 700. Miongoni mwao, okay. Miongoni mwao, okay, asilimia kama 80 ya nilivyoona wako JW. Asilimia kama 20 wako polisi. Ndivyo nilivyoonyeshwa hivyo. Nataka tuombe leo hicho kikosi cha watu 700 Bwana akipige chini chote, na hawa wanaoitwa wasiojulikana sasa wajulikane. Nataka tuombe kwa bidii. Ninyi hapa mnaweza mkaomba kwa mzaha, kwa sababu mume wako hajashikwa, mke wako hajashikwa, mtoto wako hajashikwa, utaomba kwa mzaha. Nataka tuombe vizuri. Nimesikia kuna wengine pia leo, nimesikia mchana wa leo, nimesikia yule kijana yule ambaye picha ile alichoma, washamteka, amepotea sasa hivi. Tunapoongea hapa amepotea. Yule ambaye alichoma ile picha ya rais, unakumbuka eh? Kashapotea.
Ameshapotea sasa hivi tunapoongea hapa amepotea. Ujumbe huo mpaka leo. Nyie pia mnaona Makonda yuko wapi naye? Naye kapitiwa na wasiojulikana nao wamempitia mkuu wa mkoa. Tunaambiwa mara anaumwa, si ndio? Tunaambiwa mara yuko likizo. Makamu ambaye anakaimu hapa Arusha anaambiwa hivi, je, huyu mheshimiwa mnawasiliana? Anasema mara ya mwisho kuwasiliana ametoka Arusha anaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa mawasiliana hanyoshi maneno. Hanyoshi. Haya, rais mwenyewe naye amekaa kimya, hawasemi mkuu wetu wa mkoa yuko wapi, hawatuambii anaumwa, ni mzima, kafa, hatuambii. Mnaelewa vizuri eh? Ni kwa sababu yule Makonda labda sio ndugu yako au sio mume wako. Angekuwa mume wako nikwambia omba, ungekuwa kwa bidii. Sasa nataka tuombe. Hawa wasiojulikana wajulikane. Hii kanisa ina nguvu. Yaani katika makanisa duniani yenye nguvu, Bwana akatuambia duniani yako matano. Moja ni hili la kwetu hapa duniani, makanisa yenye nguvu. Bwana alituambia yako matano. Moja ni hii Riseta hii hapa. Sisi tuna nguvu kubwa sana. Nataka usimame, hawa wasiojulikana wajulikane. Bwana waumbue. Wakienda kumshika mtu, Bwana awafue nguo waonekane. Na nawafua nguo sasa hivi kwa damu ya Yesu, nawafua nguo. Simama. Simama, simama, tuwavue nguo, tuwavue hawa ambao wasiojulikana wajulikane. Haijalishi ni nani, hata kama ni mkuu fulani ajulikane ndani ya huu mwezi, wajulikane. Omba katika jina la Yesu Kristo. Wewe usiojulikana, ninaamuru sasa ujulikane kwa damu ya Yesu Kristo, na kuvalisha vazi la kujulikana kuanzia sasa, na kuvika vazi. Chukua hapo, chukua hapo. Kwa damu ya Yesu Kristo, wewe usiojulikana kuanzia sasa, na kuvisha vazi, na kuvisha vazi, ujulikane, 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 ujulikane kuanzia sasa. Wewe unayetumwa kuwateka watu kuanzia sasa, na kuvua nguo zako, na kuvua nguo zako, na kuvua sasa, ujulikane, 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 watu wakujue, watu wakujue, watu wakujue, wakujue, wakujue kuanzia sasa, kuanzia sasa, na kuvisha roho, na kuvisha roho, na kuvisha roho, ujulikane katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba kwa ajili ya wale watu 700 katika damu ya Yesu Kristo. Angusha wote, waangushe, waanguke katika damu ya Yesu Kristo. Ile kikosi, ile jeshi la watu 700 wanaosimama juu ya nchi hii ya Tanzania ili kuachilia hujuma, ili kuachilia mauaji, ili kuachilia mapigo, kuanzia sasa ninaangusha wote kwa damu ya Yesu, kuanzia mkuu wao mpaka wa mwisho, na waangusha wote. Anguka, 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 anguka kwa damu ya Yesu. Omba, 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 anguka, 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 anguka. Enyi jeshi 700, enyi jeshi 700 mnaosimama katika nchi hii ya Tanzania, ninawaangusha kuanzia leo, kuanzia leo tarehe 2, kuanzia leo tarehe 3, anguka, anguka, anguka katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Bwana Yesu, naomba sasa ukamwinue, ukamwinue, auone mkono wako, aone nguvu zako. Hata yule ambaye siku ya leo hakufanikiwa kuwa na hazina, Baba, naomba sasa ukamwinue, ukamwinue, ili siku nyingine asikose hazina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kutamkia kuinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutamkia mwanzo wa hatima, mwanzo wa kufikia hatima yako, safari ya hatima yako kaifike sasa. Na kutamkia ukapokea watu, ukapokea utawala, ukapokea wakati, katika jina la Yesu Kristo. Ipokee nguvu ya Mungu, pokea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa katika zaka yako ulioachilia. Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa. Sadaka yako ulioachilia madhabahuni hapa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka ya mwanzo wa hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufanikiwa, pokea baraka, pokea kufanikiwa, pokea baraka. Ninaamuru ulimwengu uachilie baraka yako katika jina la Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.